Kweli tuvumiliane maisha magumu, tuvumiliane maisha magumu. Wewe bwana, kila napopita jiji Dar es Salaam, tena kila kona maisha magumu.
Halo shemeji. Ni mimi jirani yako hapa. Ndiyo, nilikuwa nakutaarifu kwamba hali ya mke wako ni mbaya sana. Tena itakuwa vizuri kabisa ukija na usafiri. Aya, sawa.
Mume wake ndo nani?
Ni mimi hapa.
Una kadi?
Kadi hapa.
Hii hapa.
Ndio.
Nadhani nimejiandaa vizuri, maana mkeo anaweza kujifungua muda wowote.
Ah, sawa sawa. Hamna neno.
Ah, basi naomba nisubirini hapo nakuja.
Ah, sawa.
Sawa.
Da, si.
Kweli tuvumiliane maisha magumu, tuvumiliane maisha magumu.
Mkubwa. Ah, mimi sijalala bana, nimepumzika tu bana kidogo, nimejipumzisha tu. Ah, bana sijajua bana, lakini kama Mungu atakuwa amemjalia atakuwa amejifungua. Eh. Haya basi sawa, mimi nitakuwa nimeshajiandaa, utanikuta nishajiandaa. Haya, asante.
Nyonde nyonde mwanangu, nyonde nyonde komaga, nyonde nyonde mwanangu, nyonde. We nyonde nyonde mwanangu, nyonde nyonde komaga, nyonde mwanangu, nyonde komaga. Haya bune, mbona uko nyondi nyondi? Vipi? Ndugu yako tena nakukwanga huyo. Wewe unamkanga mwenzio, umemwacha mweupe kama sanda la bafutani. Na hata hivyo jamani, tumshukuruni Mwenyezi Mungu, kweli ndio mgawa riziki. Lakini riziki ingekuwa nagawa mwanadamu, thubutu mawe usingeupata ule utajiri kwa vita vyako. Una vita kweli kweli. Unanitizama nini? Haya bwana Buneli, mnakwenda wapi?
Hospitali.
Kwani tayari kashalileta ilo toto eh? Eh?
Bado bwana.
Hajalileta bado? We bwana unamkwanga mwenzio. Nisi mlikuwa mnaishi yote kwenye banda lenu la udongo. Si mlikuwa mna usiniache kidole bwana, kwanza kuongea na mimi wewe huwezi. Wewe nakwambia huwezi kuongea na mimi. Wewe si sawa na hiyo mipirage ya pikipiki kuta na misi tu. Nenda bwana jenereta wewe. Jenereta huyo. Toka hapa. Jenereta.
Hongera sana.
Asante sana.
Ila mtoto huyu umefanana naye sana wewe yani.
Lakini kanisumbua kweli, usiku kucha sijalala huyu mtoto.
Hivi Isabela, kwenu ulivyokuwa mdogo ulikuwa namna hii?
Sana.
Eh. Maana mimi sura yangu haipo hapo kabisa. Kabisa yani.
Acha maneno yako bwana.
Da. Ila hongera sana.
Asante.
Nimekuja na rafiki yangu pia. Pascal.
Ah. Shemeji.
Karibu.
Ah, asante.
Naona maana njia nzima nilikuwa nakwambia dua ujifungue salama. Abuneri. Shemeji yangu piga hii ni ya supu.
Asante, ubarikiwe sana.
Ni mtoto gani?
Mtoto wa kiume.
Safi sana. Jembe hilo.
Ah, ndio hivyo tena bwana. Tunamshukuru Mungu basi.
Haya, mwenzio nadhani baadaye ukiruhusiwa kutoka basi atakuja nyumbani kukuona.
Sawa, nitashukuru sana.
Haya. Mimi niko nje hapo.
Ah, nakuja.
Haya. Abuneri. Mbona umenuna?
Ah, mimi niko sawa tu ndugu yangu, niko sawa sawa kabisa.
Shemeji, hongera bwana kukuletea jembe.
Asante sana.
Jembe hilo. Abuneri. Jembe lile.
Jembe ndio.
Mke wangu.
Be.
Saizi nyumbani ukifanya kazi ukimaliza tu, njoo uje umpige story na mwenzio hapa.
Sawa, haina shida mume wangu.
Abuneri. Abuneri. Abuneri, sina kuita.
Bwana, mbona unanisumbua bwana wewe? Una jambo gani jipya ambalo hujawahi kuniambia? Yaani wewe ili uongee na mimi vizuri ni lazima uniambie baba wa huyo mtoto ni nani.
Sina baba mwingine zaidi yako Abuneri.
Wewe chizi nini? Wewe una akili wewe? Wewe una akili timamu wewe? Tena wewe utakuwa umepata kichaa cha mimba wewe. Wewe usinibambiki mimi watoto bwana. Usinibambiki mimi watoto mimi. Yaani tatizo ni moyo. Moyo wangu hautaki kabisa. Yaani moyo wangu unaniuma. Yaani moyo wangu unaniuma ndani kama vile kuna moto ndugu yangu, kama ninavyokuambia. Moyo wangu hautaki kabisa. Yaani moyo wangu unauma kiasi kwamba nashindwa hata kufanya kazi. Nashindwa hata kula. Yaani mambo mengi nashindwa kuyafanya kwa sababu ya hicho kitu. Haswa pale ninapomwangalia, macho yangu yanapomwangalia yule mtoto yanakataa kabisa, kama yule mtoto mimi ni damu yangu, yanakataa kabisa.
Abuneri, usimkufuru Mungu. Na isitoshe, nadhani ndio muda mwafaka wa wewe ili uondokane na huo mfumo wa mashaka. Inakupasa uende hospitali ukapime DNA.
Na hicho ndicho ambacho mimi niko nakifikiria. Yaani mimi ushauri wako huwaga na ukubali mara dufu. Hicho ndicho nilichokuwa nakitaka mimi kabisa. Yani ndio moyo wangu mimi utatulia nikishafanya hicho kipimo, moyo wangu mimi ndio utatulia ndugu yangu.
Sasa hilo nadhani litakuwa jambo la msingi. Lakini sio wewe unakaa unalaumu ile kitoto. Kitoto ni kimaraika.
Sasa je, na mfano mimi nikisema leo niende nikapime, hizo gharama za hicho kipimo mimi ndugu yangu nitaziweza wapi ndugu yangu?
Gharama yake ni ndogo. Wala haifiki laki. Haifiki.
Yaani hilo ndio litakanifanya mimi nitapata amani ya moyo na kuweza kumwamini tena, lakini mimi nashindwa kumwamini kabisa. Nashindwa kumwamini kabisa kwa kweli.
Lakini Abuneri, hapo tu ulipo una hali ngumu. Ukatoe 100,000 wewe ndo kapime. Huone kama wachezea hela.
Maisha magumu. Wewe bwana, kila napopita jiji Dar es Salaam, tena kila kona maisha magumu.
Wengine wananieleza afadhali ya jana kuliko ya leo. Kweli tu.